Kuna majaribu mengine ambayo si tu kwamba ni majaribu, lakini ni sauti ya Mungu. Ukija kuzingatia vizuri, utakuja ugundue kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakusemesha. Sio tu kwamba unapitia jaribu, lakini kuna kitu Mungu anakusemesha. Kuna jambo anataka uanze kulifanya, kuna jambo anataka uache kulifanya, kuna kitu anataka uzingatie, kuna kitu anataka. Kuna stori ya Biblia ambayo ni ya Samsoni, baba wa kivita. Samsoni bwana alikuwa ameitwa na Mungu tangu kuzaliwa kwake kwa unabii kabisa kwamba anazaliwa ili kuwapigania wana wa Israeli dhidi ya Wafilisti. Lakini cha ajabu ni kwamba miaka ilikuwa inaenda na Samsoni afanye hivyo. Ni mpaka pale Samsoni aliposikia kwamba bwana, yule mchumba wako kaozwa mtu mwingine, kaozeshwa. Sasa hapo Samsoni akasema kabisa kwamba safari hii sitakuwa na hatia dhidi ya hawa Wafilisti. Kwa maneno mengine ni kwamba kuchukuliwa mchumba ni jaribu lakini ilikuwa pia ni sauti ya Mungu ya kumsukuma Samsoni aingie katika kuanza kufanyia kazi wito wake. Sijajua unapitia jaribu gani, lakini nataka uweze kuextract, kuipata sauti ya Mungu kutoka katika hilo jaribu unalolipitia. Je, ni maelekezo gani yako katika hili jaribu? Kuna kitu gani ambacho unatakiwa uanze kukifanya ambacho pengine Mungu alikuwa ameshakusemesha siku nyingi wewe unakifanya na haujaanza mpaka leo? Au kuna kitu gani ambacho inabidi uache? Kuna mtu gani ambaye inabidi utengane naye? Kuna mtu gani inabidi ujiunganishe nao ambacho Mungu anajaribu kukusemesha kupitia hili jaribu? Kwa sababu Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Wow, story ya Samson inatupa mtazamo mwingine kuhusu haya tunayoyaita majaribu. Sio majaribu yote yametoka kwa shetani na sio yote ni tamaa zako mwenyewe. Sawa, yapo yale ambayo yamekuja kwa sababu Mungu anakusemesha neno kwa habari ya wito wako, kwa habari ya hatima yako, na anakurudisha kwenye mstari. Cha muhimu ni kuwa mnyenyekevu na kurudi kwenye mstari. Haleluya. God bless you. Haleluya.